Hamiliki yeye, ni mwanzo wa migogoro kwenye ndoa. Na mara nyingi hata ukichukua mshahara, nataka mshahara wote uweke hapo. Usipokuwa tayari kuweka mshahara, mtagombana mpaka kesho. Na wanasema mara zote hawa watu hawezi kuweka yeye mshahara wa kwake, ila wa kwako. Amen. Unanielewa kitu naongea? Kwa anatafuta mke kama tiba. Usipotibu ndoa imeisha. Hana shida na wewe, ana shida na ile tiba. Kwa anakutumia wewe kama panado. Nisieleze mengi kwenye eneo hilo. Kuna vifungu, yani kuna magrupu ya wanaume kama 7 kama sio 8 mpaka 10. Niende kwa wanawake. Tuangalie kwa mwanamke. Haya. Kundi la wanawake, kuna kundi hili mwanamke anaitwa mwanamke. Wamama mupo? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wanawake, mwanamke wa kwanza anaitwa mwanamke. Mwanamke huyu anaitwa mwanamke sherehe. Mwanamke sherehe. Mwanamke sherehe. Hawa ni wanawake, ni mwanamke ambaye anapenda kutembea sana kuliko kukaa nyumbani. Mwanamke sherehe anapenda sana kufanya nini? Kutembea. Wamama, tabasamu kidogo jamani. Tusalimiane namna hii wamama, tusalimiane namna hii. Anapenda sana kutembea kuliko kukaa wapi? Hiyo ndio sifa ya mwanamke sherehe. Sasa nimekwambia na dakika kidogo. Lakini sifa nyingine ya pili ya mwanamke sherehe, kwa kawaida anapenda kuonana na watu mara kwa mara. Yaani hawezi kukosa kuonana na watu. Hata kama hakuna sherehe atatoka onane na watu 5 6. We mama Sofia, hata sija kuona siku 2 3 hizi upo. Atatoka nyumba hii ataenda nyumba ile, ataenda nyumba ile. Saa nyingine hata kabla hajafanya shughuli za ndani kwanza awaone watu. Yaani yeye kuonana na watu ndio hobi yake. Hawezi kukaa sionane na watu. Na ukimpangia nyumba ukapangisha mahali ambapo hakutani na watu mtakosana. Anapenda kwenye mchanganyiko sana wa watu. Mwanamke sherehe. Na hao wanasema hata makuzi yao hawakukua na kutulia na shughuli za nyumbani. Ni wale ambao wakiwa mabinti walikuwa wanazunguka zunguka sana. Mara akamtembelea rafiki yake anasoma naye, mara vile mara yule. Unamwambia mbona umerudi sasa? Sema, yule rafiki yangu tulikuwa wote Songea Girls. Yule sijui tulikuwa wote sijui wapi. Kwa yani tangu usichana wake mpaka anapoingia kwenye ndoa ndio pasi papi. Amen. Lakini sikia sifa nyingine ya mwanamke sherehe. Kwa kawaida huhudhuria sherehe moja baada ya nyingine, harusi, send off, kitchen party na sherehe zingine za kiofisi. Hakuna sherehe anayopenda impite. Ni vigumu kutulia kwenye nyumba zao na waume zao na watoto wao. Anatumia fedha zake nyingi kwa vyakula vya sherehe na zawadi na mavazi. Yaani akichukua mshahara tayari ameshakuwa na sare 2 3. Kwa nakwambia huu ndio umebaki. Zingine si ndio sana tulikuwa na send off ya mtoto wa fulani. Tulikuwa na kitchen party. Tulikuwa na nini? Anaweza akajaza sanduku nguo za sherehe. Yaani hakuna nguo ambayo anashona tu kwamba aliamua kushona. Asilimia kubwa robo tatu nguo anazovaa ni za sherehe. Muombe. Mwangalie ukiona amenuna mwambie punguza sherehe joji joji. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Haya, kuna mengine mengi tu yako huko, lakini tuyache tuyaangalie hayo. Lakini pia kuna mwanamke mwingine anaitwa mwanamke kamsi. Mwanamke kamsi. Au Wanyakyusa anasema mwanamke dictionary. Mwanamke kamsi. Tuko pamoja? Hapokei mashauri ya mtu mwingine. Ya kwake tu ndio yako sahihi. Anatawala mazungumzo wakiwa na wenzake. Anatamani wenzake wamsikilize anachoongea na kukikubali, sio yeye kukubali ya wenzake. Ana tabia hiyo hiyo hata kwa mume wake. Angetaka mume wake amsikilize yeye zaidi kuliko yeye kumsikiliza mume. Muombe. Mwangalie mwezi usoni, mwambie usinune, uwe na amani.
Tusalimiane namna hii, tusalimiane namna hii, tusalimiane namna hii. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Kwa Kiingereza wanawapa neno sio zuri sana, wanasema bobalibule. Yaani ni mtu ambaye hapokei ushauri. Hapokei. Ni vigumu sana kumpa ushauri. Kwa sababu yeye ni kamsi yeye mwenyewe. Yaani anatafsiri vitu yeye mwenyewe na kuviona viko sahihi yeye mwenyewe. Usije ukaroga kumweka kwenye kundi la kupika kwenye sherehe. Anaweza kuharibu wenzake. Maana wanaweza kumsusia kupika. Hamwamini mtu mwingine kama yuko sahihi isipokuwa yeye. Kila kifanya hivyo, sio hivyo, hatupiki hivyo, ndio mlifunza wapi? Sio hayo, sio hayo, sio hivyo. Kwa unafika mahali unataka sasa, hey, basi pika, akipika taharibu. Unanielewa kitu naongea? Kwa mtu wa namna ile lazima umtaimu pia hata kwenye makundi muweke kundi la namna gani. Usimweke kundi ambalo mambo yanaweza kuharibika. Mwanamke kamsi. Tuko pamoja kanisa? Tuko pamoja kanisa? Jinsi ajuavyo yeye ndivyo ilivyo, hakuna wa kumbadilisha. Akiweka msimamo hana gia ya kurudi reverse. Yaani ningatile urupo papo emine ukisa kwa nduri kirundi. Hata kama atakosea, hajuangi kusema nimekosea nirudi. Mbele kwa mbele pofi kutoka joka fifi kota huko. Amen. Tatu. Mwanamke mbombo silipo. Mwanamke soft. Yaani mwanamke laini. Mwanamke laini, mwanamke soft. Mwanamke laini. Mogombe. Mbona mmenuna sana wa mama? Vigelegele vya furaha. Huyu mwanamke anasema ni mwanamke ambaye amelelewa na malezi ya kudekezwa sana. Yaani alidekezwa sana. Anataka kumbembeleza. Yaani hata kama unataka kufanyia kitu lazima utangulie kumtegulira. Utunenga ting'ombe ja mabara. Umbembeleze. Mwanamke soft, laini laini. Unanielewa kitu naongea? Hata kupokea maneno magumu hawezi. Kufanya kazi ngumu hawezi. Hawa mara zote ndio wale ambao jana tulipata majibu hapa kwamba hela zikipungua ananyanyua vibegi anaondoka. Hakuzoea shuruba. Amen. Ndio maana tunawaambia watu unapooa vijana, anapooa akumbuke anaoa mwanamke wa namna gani. Akikutana na mwanamke soft akubaliane naye. Amempenda sana lakini akubali kuti poikukoroka liatagande na ipuro. Manake kila kitu ahusika 100%. Akisema atamwambia dia. Hiki atamwambia dia. Hiki anamwambia baby. Kila anamwambia honey. Yaani anajua kudeka vizuri. Hawa ni wazuri sana kwenye kitanda, lakini sio kwenye maisha. Kule kule ndani kule, hawa wazuri kweli. Mbombo basi kuna mafujo kanajua kudeka. Lakini kwenye majukumu ikukukurura. Kule wazuri sana wanaruka za mama. Lakini kwenye majukumu yatakunyoosha. Hata kusugua sufuria atasema vidole. Rangi kucha dia, kucha. Kucha. Weka mkaa, kavaa lambo kuweka mkaa, hawezi kushika mkaa. Unanielewa kitu naongea? Kwa sababu ya malezi na makuzi. Na wengine wanasema hawa ndio wale ambao inawezekana kwenye familia amezaliwa mwanamke akazaliwa akawa mzaliwa wa mwisho. Au alipata wazazi wenye uwezo sana. Au alizaliwa na wazazi ambao hawakupata mtoto. Walivyompata sasa hata wawezi kumgusa. Ikuja jo Nyerere jujo. Ni wale watoto ambao akikohoa tu unataka nini? Chukua. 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 Hakupata muda wa kusema havipo. Yule wazazi walikuwa wanaingia hata kwenye mikopo ili angalau wamweke vizuri wamfurahishe mtoto wao. Sasa watoto ni vizuri, unaweza kufurahia malezi, ukaona unamfurahisha mtoto, lakini unamtengenezea magumu anakokwenda.
Ameni. Ameni. Ndugu zangu, sitaki kutaja nimekutana nao wapi wala usiniulize, lakini kuna binti alirudishwa kwa wazazi wake. Ilibidi mwanaume amrudishe. Amrudishe. Akipika ugali ifidonge. Fikuja fisisi, ifituli. Unanielewa kitu naongea? Hawezi. Akipika wali rojo rojo. Boko boko ndio anatengeneza. Enyama tope pojiti kueleweka. Vitunguu vikwenda fyana ni nyanya, nyanya na vitunguu mchuzi nao unapita peke yake. Hakujua kupika mpaka namaliza. Sikia, walimu wako hapa. Kuna watoto mpaka wanafika kidato cha 6, anaenda chuo, hajui kufua, hajui kupika. Nimepita baadhi ya vyuo na sekondari. Nimeona kuna watoto wa kike kabisa kupiga deki hawezi, kufanya usafi wote hawezi. Mwingine hata nguo ananyoshewa. Kuna familia moja nilikuwa naenda kuhubiri, nipumzikia tu mahali fulani. Nimekuta binti wa form 6 anafuliwa nguo na house girl. Alafu ajabu kilichoniuma sana, mpaka nguo ambazo zingine zisingekuwa za kufuliwa anafuliwa na kunyoshewa, alafu ametoka kuoga ndio anauliza yule dada, dada, umeniwekea wapi nguo yangu hii? Umeniwekea wapi? Mpaka tight. Mpaka tight mtoto anafuliwa. Jiulize sasa, kwa namna hiyo hata akiwa kwenye ataweza? Hawezi. Haleluya. Haleluya. Mama mchungaji, wakati sisi tunakuwa, mimi hata vitambaa, mimi na seti za vitambaa nilivyofuma kwa mkono wangu na mashuka. Lakini mimi najiuliza, hivi kizazi hiki wana mashuka anajua kufuma na kuna nini? Anaweza kufuma? Tena wengine tuko na umu. Tusalimiane namna hii, tusalimiane namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, ninaomba, tunaweza kulalamika maadili yameharibika kwenye ndoa, lakini mengine ni makuzi na malezi tunayopeana. Sio salama. Kama mimi naona shida pengine namna ninavyoishi na mume wangu, ni vizuri kujikosoa yale niliyofeli, wasifeli watoto wangu. Tuko pamoja kanisa? Uliofeli wao watoto wako wasifanye nini? Wasifeli. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Kwa hizi tofauti zetu ukigundua, nimekwambia kuna tofauti nyingi, kuna vitu vingi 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 sana. Kuna mwanamke mwingine anaitwa mwanamke ofisi. Yaani ndio hiyo mwanamke ofisi. Kuna mwingine anaitwa mwanamke sijui mwanamke gani. Mwingine anaitwa mwanamke mvuvi. Kuna watu wengi humo ndani, kuna majina na majina. Mwanamke mwingine anaitwa mwanamke mkuu wa shule. Sasa sijui mkuu wa shule sasa hii sihitaji, msiniulize walimu kwamba mwanamke mkuu wa shule ndio anafananaje, msije mkanifunga bure. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Lakini anajaribu kueleza kwamba wengine unakuta ni mtu ambaye anaweza kuifanya ndoa kama ofisi. Yaani yale madaraka aliyonayo ofisini analeta madaraka mpaka kwenye nini? Kwenye ndoa. Tuko pamoja kanisa? Lakini kumbuka jana nilisema kwenye Chadema na CCM na CUF kuna haki sawa. Lakini ukirudi kwenye ndoa, mume ni mume, mke hapo hatuna tena haki sawa. Haleluya. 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 Nisalimie namna hii kama tuko pamoja. Nisalimie namna hii, salimie namna. Muulize jirani yako, wewe uko fungu gani? Muulize, unamwonea shida, mwambie wewe uko fungu gani? Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane namna hii, tusalimiane namna hii, tusalimiane namna hii. Nikifanikiwa kesho ninaweza kupata hili. Ili ni vizuri sana kutambua na kuwasaidia hata watoto wetu. Tuko pamoja kanisa? Hata watu wengine unakuta mwingine anapata shida sana. Nilikuwa nafundisha tulikuwa na mwenzangu tulikuwa kwa Boys Mission. Baada ya kufundisha hivi, mtu mmoja akatufuata akasema, mchungaji, utafikiri umegusa maisha niliyoweza kuyapitia kwenye eneo la mwanamume tindikali. Kwamba mpaka wakati mwingine unakuta hata jambo la maana watu wanashindwa kumwambia. Hata jambo la kumsaidia mwenyewe wanashindwa kufanya nini? Kumwambia. Mwambie utaona mambo mwenyewe. Ndege huo lingomoile kuja karibu atakushughulikia. Kwa unakuta ni shida. Tena usirobo ndio kama kiongozi na ile tindikali yako utaumia. Hakuna atakayekusaidia, atakayekushauri. Watu mpaka akushauri apate mpenyo, iko shida. Sasa ukigundua hii ndio kasoro yangu, tafuta namna ya kuirekebisha. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Kuna mtu mmoja tulibishana sana sana, tulivutana kwenye utumishi huu. Sasa nilivyomwambia kwamba mimi siwezi kuunganisha wiki mbili tatu mfululizo ninasafiri tu kwenye huduma, Haiwezekani. Akaniangalia akaona kama nimepungua kiroho. Lakini nikamwambia mimi sijapungua kiroho, niko sahihi. Kiroho changu kiko vizuri tu. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Ni ngumu sana. Wakati nikiwa binti ni sawa, nilikuwa nasafiri na ofisi yote nimesafiri. Sasa ofisi nyingine naiacha nyumbani. Mubombi. Kwani nsobi kuja waketa kuse. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane namna hii kama tuko pamoja. Kwa ndio maana nikisafiri mkutano mmoja nje, mwingine lazima nifanye hapa Mbeya pengine. Kama sio Mbeya, hata kama ni Tukuyu, lakini nakwenda na kurudi. Sasa hivi gharama imeongezeka kweli, maana wakati mwingine inabidi niweke mafuta. Twende na gari, turudi na gari. Maana lazima mume wangu ninawajibika kwake, watoto wangu pia nawajibika kwao. Na sio watoto tu, lakini lazima nijiandae pia, kuna kusitafu. Hata kwenye kuhubiri Injili usifikiri utang'ang'ania tu. Kuna wakati hata kama kustafu sio kwa umri, Mungu atakwambia basi. Unaanzia wapi maisha? Ile mchungaji tunadanganyana na kusema tunakula madhabahuni. Hey, tuitetesie. Haleluya! Ati mtumishi vya kwake viko madhabahuni, wewe madhabahu zingine kame. Unapiga simu unafikiria mtu anakuletea sukari, mama mchungaji, unakuta sijalala usiku, mgongo wote unauma. Hey. Inaingia message unafikiri ya M-Pesa, unaenda kuangalia migogoro mchungaji, usiku wote tumegombana na mume wangu. Message nyingi za matatizo kuliko za M-Pesa. Sasa ni lazima tujiongeze. Injili tunayohubiri miaka hii ni ya kushona hema kama Paulo. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mnaniungisha na vitabu pale nashona hema. Injili ile nyingine ilishaisha, siku hizi tunashona hema. Bwana Yesu asifiwe. Wengine mpaka wamejiuliza kwa nini watumishi ukiwaita nasema nitumie kwanza 500,000, nitumie hivi, nitumie hivi, nitumie hivi. Msiwalaumu sana. Kama hujajiongeza lazima utaingia kwenye mtihani huo. Unawachaje watoto sasa? Huna namna. Vilombe na fimbo unafanyaje? Utaingia kwamba utavaa ujasiri tu, nalinga usura nyepesi, lakini inabidi ukaze tu kama jiwe. Tuma shilingi 700,000 kwanza kabla sijatoka. Sasa wengine watamudu, wengine hawawezi. Unanielewa kitu naongea? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa tayari utumishi umeingia kwenye mipaka. Kwa lazima uwe makini sana sana na vitu vya namna hiyo. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Nisalimie namna hii, nisalimie namna hii kama tuko pamoja, salimie namna hii. Tuingie kwenye kichwa ambacho nimesema tutahitaji tukiongelee kwa unyeti kidogo. Kichwa kimoja kinasema uhuru katika tendo la ndoa. Hebu sema uhuru katika tendo la ndoa. Hebu sema tena uhuru katika tendo la ndoa. Mwambie mwenzako kaa mkao sawa sawa. Ameni. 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 Ngoja niulize swali. Juzi niliuliza mliniangalia. Hivi tendo la ndoa lipo sasa? Ndio. Wengine hawasemi, wananiangalia. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wanaosema sana ni wale waliokaa na waume zao na wake zao. Wengine huku wako kimya, halipo. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru katika tendo la ndoa. Mpendwa mwanandoa mwenzangu, katika mila na desturi za Kiafrika tumekuwa na mitazamo tofauti juu ya jambo hili. Kwa upande wa wanawake wengi huona kuwa hii ni hitaji la wanaume zaidi na mwanamke anashiriki tu au yupo kwa ajili ya mwanamume kutimiza haja yake na jambo hilo, au ameumbwa kutimiza haja ya jambo hilo, au ameumbwa kwa kumsaidia. Ameni. Ameni. Naomba tusalimiane namna hii, tusalimiane namna hii. Jina la Bwana libarikiwe.